Jina naitwa Khamis Masoud, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Foundation. Sisi kama taasisi tunapenda kuungana na Watanzania wote kiujumla katika kuadhimisha leo siku ya mapinduzi ya aliyokuwa rais wetu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Lakini pia tunaposema kwamba tunapoadhimisha maadhimisho haya, kwa sisi kama taasisi au kama vijana chipukizi ambao tunachipukia katika uongozi, kwamba tunajifunza falsafa, mwenendo, dira, uzalendo. Kwa hiyo tunakuwa tuna review au tunafanya mapitio ya vitu mbalimbali, kwa hiyo tunajifunza hekima, busara, namna gani takiwa tuongoze, namna gani takiwa tuwe wazalendo katika taifa letu. Kwa hiyo sisi kama taasisi, kama vijana, kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya mapitio ni miongoni mwa vitu ambavyo tunajifunza katika falsafa nzima na dira nzima ya uongozi. Lakini pia vile vile ndugu yetu wa Mheshimiwa Abeid Amani Karume hayati kwamba atakumbukwa kwa mengi. Kitu cha kwanza ambacho atakumbukwa ni juhudi zake katika kukubali kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa tuna lengo la kuondoa swala la ubaguzi au mambo ya non discrimination, ubaguzi wa rangi, wa dini, kwamba wote tuwe na taifa moja, mustakabali mmoja, kwamba tufanye kazi kama taifa, tufanye kazi kama jamhuri moja, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika taifa letu, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaimarika katika masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunajifunza na tunajivunia, kwa sababu mpaka sasa Tanzania imeendelea kuwa ni kisiwa cha amani kutokana na jitihada za hayati Abeid Amani Karume pamoja na hayati Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunapenda kuwaombea kheri, tunapenda kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu akapate kuwapunguzia adhabu mbalimbali ambazo kutokana na yale makosa waliyofanya wakiwa kama wanadamu. Kwa hiyo tunaombea msamaha, tunaombea toba kwa Mwenyezi Mungu apate kuwasamehe na apate kuwarehemu.
Let it go.